Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na uongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania watangaza mabadiliko ya viongozi wa idara. Waumini wa kanisa waaswa kufikisha ujumbe kwa njia mbalimbali. Katika habari za kimataifa, tovuti ya Sharing Hope yafanyiwa mabadiliko. Na katika habari za muziki na maburudisho, Christina Mbazi kutoa wimbo wake wa kwanza kwa Santuri Muonekano. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Uongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania umetangaza mabadiliko ya uongozi yaliyofanyika hivi karibuni ili kujaza nafasi za uongozi zilizokuwa wazi. Tunaungana na Bernard Chikowola kwa taarifa zaidi.
Katika siku za karibuni mchungaji wetu ambaye alikuwa akihudumu kama mkurugenzi wa idara ya huduma za binafsi pamoja na shule ya Sabato, mchungaji Philbert Joseph Mwanga aliitwa au aliteuliwa na kamati kuu ya utendaji ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, yani kwa Kiingereza North East Tanzania Conference, ili akashike nafasi ya katibu mkuu wa conference ile. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tulifanya katika kikao kilichopita cha tarehe 24 mwezi wa 5 ilikuwa ni kuruhusu au kumwachia, kupiga kura ya kumwachia ili kwamba aweze kwenda kule alikoitwa, na pia tukapiga kura ya kumshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika union hii ya Kusini mwa Tanzania. Utaratibu unafanyika kwa ajili ya kumwaga vizuri kwa ajili ya utumishi wake uliotukuka. Kwa hiyo baada ya kuwa mchungaji Philbert Mwanga ameachiliwa ili aende kutumika kama katibu mkuu wa conference ya NETCO au ya Mashariki Kaskazini mwa Tanzania, basi kamati hiyo hiyo ikawa imemteua mchungaji Herbert Ignas Nziku kushika nafasi ya iliyoachwa na Pastor Mwanga ya kuwa mkurugenzi wa huduma binafsi, shule ya Sabato, mahusiano ya Waadventisti na Waislamu, pamoja na kitengo kile kinachohusika na watu wenye mahitaji maalum, pamoja na vitengo vingine vyote ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na Pastor Mwanga. Kwa hiyo kwa sasa mkurugenzi wa idara ya huduma wa Union, mkurugenzi wa idara ya shule ya Sabato wa Union ni mchungaji Herbert Nziku. Kwa hiyo tungependa umma wa Waadventista Sabato na hata wasiokuwa Waadventista Sabato basi wafahamu kwamba tayari tumepata mkurugenzi mpya. Sasa huyu mchungaji Nziku alikuwa ni mkurugenzi pia wa idara ya ministerio au chama cha wachungaji, bado anaendelea kushika wadhifa huo pamoja na haya majukumu mapya ambayo amepewa. Lakini pia katika kikao hicho hicho kulikuwepo pia na uteuzi wa mama mchungaji Stella Baravuga ama Stella Mahega kuwa mratibu wa chama cha wake za wachungaji katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Nafasi hiyo iliachwa wazi na aliyekuwa anaishikilia Mama Mika kuwa aliaga dunia, basi ndipo ikaonekana kwamba nafasi hiyo ilikuwa wazi, na mama mchungaji Mahega ambaye kwa sasa ni mtendakazi katika conference ya Nyanda za Juu Kusini, Southern Highlands Conference ambayo iko kule Mbeya, basi ndiye atakayeshika atakayesaidia katika nafasi hiyo, atakayeshika nafasi hiyo wakati huo akiendelea na majukumu aliyonayo kwa sasa. Kwa hiyo tumpe ushirikiano. Lakini pia katika kikao hicho ulifanyika uteuzi wa Bwana Justin Mbwana ambaye ni mweka hazina msaidizi wa Union ya Kusini mwa Tanzania kushika nafasi ya mratibu wa chama cha watoto wa wachungaji ambayo kwa Kiingereza kinajulikana kama PK's Organization ama Pastors Kids Organization. Hicho chama ni chama ambacho kinashirikiana pamoja na kile cha Shepherdess au chama cha wanawake wa Adventista, chama cha wanawake wachungaji, na vyote vinafanya kazi kwa karibu na kile chama cha wachungaji ambacho kinaendeshwa na au kinaongozwa na mchungaji Herbert Nziku chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Union mchungaji Marko Marekana ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha wachungaji. Kwa hiyo kuhusiana na watu walioteuliwa kushika nafasi hizo, hao ndio miongoni mwa watu walioshika nafasi mbalimbali zilizokuwa ziko wazi. Nafasi hii ya chama cha wachungaji ilipatikana kuwa wazi kwa sababu aliyekuwa anaishikilia alikuwa ni mchungaji Steven Ngusa ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, ambapo ilionekana kwamba uwezekano wa yeye kuendelea kushikilia nafasi hiyo ya chama cha watoto wachungaji wakati akiwa ni mwenyekiti ilionekana kwamba ni jambo ambalo linakuwa ni gumu, maana majukumu yanakuwa ni mengi ya wenyekiti.
Nimepokea majukumu haya yaliyoongezeka kwa moyo wa unyenyekevu. Ni majukumu makubwa na ni mengi kuweza kufanyika na mtu mmoja, lakini kwa sababu ni wito wa Bwana, nami niliapa kutenda kazi ya Bwana wakati wowote, mahali popote, basi nimeyapokea haya kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa unyenyekevu. Nina kauli mbiu yangu kwamba nitamwandama Bwana kokote atakako nituma kwenda. Na tuna wimbo katika kitabu chetu cha nyimbo ambao huu unanitia nguvu, wimbo namba 138 unaosema nitakuandama kote utakakoagiza. Kwa hiyo nimepokea majukumu haya ili niweze kufanya kazi ya Bwana pamoja na majukumu mengi niliyokuwa nayo. Basi Mungu anisaidie kuweza kufanya kwa uwezo wangu wote nikimtegemea yeye ili kuweza kuyakamilisha hayo yote kwa ajili ya utukufu wake. Na kipindi hiki tupo katika maandalizi makubwa na muhimu kwa ajili ya mkutano unaoitwa Kizota Net Event, ambao ni mahubiri ya hadhara yatakayofanyika kwa njia ya televisheni yetu ya Hope Channel pamoja na vyombo vingine vya kanisa. Itafanyika pale Dodoma katika kanisa la Kizota, mkutano ambao umedhaminiwa na kanisa la Kizota pamoja na kanisa la Chang'ombe pale Dodoma. Na kikubwa ambacho kinafanyika sasa ni maandalizi, na maandalizi haya katika nyanja mbalimbali. Wale watakao kuwa wahubiri katika masomo hayo, Pastor Marekana akihubiri neno la Mungu, Mwalimu Devota Shimbe atahubiri akifundisha masomo ya kaya na familia, lakini Dr. Mtango yeye atahubiri au kufundisha masomo ya afya. Hawa watu wanaendelea kujiandaa na ni wito kwa kila mmoja wetu kuweza kuwaombea ili Mungu aweze kuwapa neno na ujasiri na afya, ili watakaposimama walete neno litakalogusa mioyo ya watu wote watakaosikia mahali pote.
Na asante sana Bernard Chikoola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako.
Tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wameaswa kuchangamana na kutumia njia mbalimbali hasa kufikisha wito tulioitwa kuwafanya watu wengi wamuone Mungu katika maisha yao. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika tamasha la uimbaji ambalo liliandaliwa na kanisa la Moravian na kualika kwaya za Kiadventista, mchungaji wa mtaa wa Manzese, Mchungaji Peter John, amesema kuwa lengo letu kubwa liwe ni kugusa maisha ya wengine na kuwasogeza karibu na msalaba.
Katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 18, 19 na 20, Yesu alitoa wito kwa watu waliomkubali akiwaambia, basi enendeni ulimwenguni kote, wafanyeni watu kuwa wanafunzi, kisha wakiamini na wabatizwe. Lakini kama haitoshi, Paulo anasema nalikuwa Mrumi kwa Warumi, nalikuwa Myahudi kwa Wayahudi. Leo katika dunia tunayoishi tumepewa wito wa kuchangamana na kuwa na watu wa imani tofauti, lakini ndani ya wito tulioitiwa watu wanapaswa wamuone Mungu kwa maisha yetu. Neno incarnation, Mungu pamoja nasi katika mwili wa kibinadamu Yesu aliyouvaa, sisi tunaweza kuakisi katika imani na taratibu za imani tulizonazo, tukachangamana na watu wengine. Lengo letu kubwa ni kugusa watu wengine na kuwasogeza karibu na Mungu kwa kupitia maisha yetu.
Naye mzee wa kanisa la Salasala, ndugu Sostini Mgini, amesema kuwa anamshukuru Mungu kwa fursa hiyo ambayo inaongeza wigo wa kufanya kazi ya Mungu, kwani hawakwenda na nyimbo tu bali walienda na vitabu kama sehemu ya uinjilisti.
Kwaya ya Salasala tunamshukuru Mungu, ni kwaya ambayo sasa imeendelea kutanua wigo wake wa kazi, na tunamshukuru Mungu katika mchakato huu wa kupeleka Injili tumejaliwa na tumebahatika kupata mialiko hata ya nje ya kanisa. Mara kwa mara tumekuwa tukialikwa katika makanisa mengine yasiyo ya Waadventista, ikiwepo kanisa la Anglican na sasa tumealikwa katika kanisa la Moravian ambao kwa siku ya leo wana tukio kubwa sana hapa la kuzindua DVD yao, na wakaonelea ni kwamba ni vyema na sisi kama kwaya Salasala tukawepo. Tunaamini kupata mwaliko huu kuna jambo wanahitaji wajifunze kutoka kwetu. Na tunajua ya kwamba mialiko hii si kawaida wala si bahati, ni mpango wa Mungu. Na sisi tumekuja kwenye mwaliko huu na tulikuwa tumejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kutangaza kile ambacho tunacho, ambacho tunakwenda kutangaza tabia halisi ya Wakristo, tabia halisi ya Waadventista. Tunaamini kupitia muonekano wetu na ujumbe tulio nao tunaweza kuongoa wengi. Lakini jambo moja ambalo ningependa ufahamu, hatukuja na nyimbo tu, tumebeba na vitabu pia. Tuna vitabu vingi sana vya kugawa katika eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tunapata fursa. Tunapata fursa ya kuwafikia watu hawa, maana kwa muda mrefu yawezekana tulikuwa tuko mbali nao, lakini sasa wamefungua milango wenyewe na sisi tumekuja kwao. Hivyo tunaomba Mungu atusaidie katika tukio hili, Bwana akapate kuinuliwa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walimu wa kwaya hizo zilizoalikwa kushiriki kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema.
Kazi yetu ni kwenda kuhubiri habari njema ya wokovu kwa mataifa yote, lugha, kabila na jamaa. Tumeona ni fursa ya muhimu sana ambayo tumeipata, na ni nafasi ambayo tunaona ni chache sana ambazo kwaya zingine zinapata kushiriki na wenzetu ambao ni wa imani tofauti na ya kwetu. Hivyo basi tukipata fursa kama hii tunamshukuru sana Mungu kwa sababu hapa ndipo tunapojifunza, tunapowafundisha watu wengine jinsi ya sisi Waadventista wa Sabato ni jinsi gani tunaweza kuwahubiria watu wengine habari njema ya wokovu.
Tumefurahi sana siku hii ya leo kupata mwaliko na wenzetu hawa Moravian wametualika kwa ajili ya marafiki, kutengeneza ule urafiki kwa ajili ya kazi, maana tumeachiwa kazi hii ya kufanya injili. Hivyo siku hii ya leo tumekuja kufanya huduma nao kwa pamoja kwa nafasi hii kubwa ambayo tumeipata ya kutangaza injili, na hivyo tumetengeneza urafiki nao kwa sababu hata sisi Manzese tutakuwa na tukio kubwa La uzinduzi wetu wa DVD namba 5. Hivyo urafiki huu ambao tumetengeneza nao ni njia mojawapo ya kuwaalika hata wao kuja kufanya huduma nasi kumtukuza Mungu.
Naam, tunaendelea mbele katika Mbiu ya Kusini. Watu wapatao 26 wamejitoa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika effort ya vijana iliyofanyika katika mtaa wa Mlowo. Tunaungana na Mchungaji Harun Kikiwa aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika mtaa wa Mlowo, mahali ambapo vijana wa mtaa Mlowo wameungana kwa ajili ya kuendesha mikutano ya Injili kwa muda wa majuma mawili, na watu zaidi ya 26 wamejitoa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yao.
Nipende kumshukuru Bwana kwa ajili ya idara yetu ya vijana katika kanisa. Idara ya vijana inafanya mambo makubwa, kama ambavyo Biblia inasema ya kwamba vijana wana nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yao. Hili limetimia kwa hakika na tumeliona katika haya majuma mawili. Hivyo napenda kuipongeza sana idara yetu ya vijana kimtaa kwa kazi njema ambayo wameifanya katika haya majuma mawili. Lakini wito wangu hauishii kwa idara ya vijana. Tunazo idara nyingi ndani ya kanisa. Tuna idara ya huduma za akina mama, tuna idara yenyewe ya huduma ya uinjilisti, tuna idara ya shule ya Sabato. Nahamasisha sana idara zetu zote zijipange kiuinjilisti, tufanye kazi ya Bwana, tuimalize kazi ya Bwana. Yesu Kristo arejee mapema, turudi nyumbani.
Tumekuwa na effort katika viwanja hivi vya Makua katika mtaa huu wa Mlowo. Ni miongoni mwa vijiji ambavyo viko jirani katikati ya mtaa huu wa Mlowo. Effort yetu hii kwa mtaa huu ni mara ya kwanza, na vijana kama vijana mtaa wa Mlowo wamekuwa na mwitiko mkubwa sana, kama kauli mbiu inavyosema nitakwenda, na kweli wamekwenda katika kijiji hiki cha Makua wakiendesha mikutano yao takribani wiki mbili mfululizo. Tumefanikiwa sana kuwa na wageni wengi katika kijiji hiki wakihudhuria mikutano yetu. Ni pale tu tulipokuwa asubuhi kuanzia saa 3:30 hadi saa 5 tulikuwa tukifanya kazi ya kutembea kwenda nyumba kwa nyumba tukiwaalika ndugu na jamaa, marafiki mbalimbali kwamba waweze kuhudhuria mikutano hii. Na kweli wanakijiji wa Makua kweli wamekuwa na mwitiko na hatimaye wamehudhuria sana mikutano yetu hii.
Binafsi nimebarikiwa na binafsi nimeweza kumwona Mungu akitenda kazi katika maeneo haya ya Makua. Lakini pia binafsi nimefanikiwa kuona uwezo wa Mungu ambao unabadilisha maisha ya watu, lakini pia uwezo wa Mungu anavyoweza kufikisha ujumbe wake kwa watu wengine. Wito wangu kwa vijana wengine, ni wajibu wetu kama vijana kuenenda ulimwenguni, kutoa muda wetu kufanya kazi ya Mungu ili kuweza kuimaliza kazi mapema.
Lakini pia nimejisikia vizuri sana kuhudhuria katika hii effort, na nimejisikia vizuri pia maana nimetimiza lile agizo ambalo linasema nitakwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo. Wito wangu kwa vijana na kanisa pia, ninawaalika vijana kwa sababu tumetumwa kama vijana. Sisi kama vijana tunahitajika tuenende tukawafanya wengine kuwa wanafunzi wa Kristo, na sisi ndo nguvu. Na pia wito kwa kanisa, wawasapoti vijana pale wanapohitaji kuifanya kazi ya Mungu, wasiwaache nyuma, wawasapoti, maana vijana ni nguvu kubwa ndani ya kanisa na wana uwezo mkubwa wa kuimaliza kazi ya Mungu ulimwenguni kwa urahisi zaidi.
Vijana wameungana kuitikia wito wa Injili katika kuitikia wito wa Nitakwenda. Kutoka hapa hapa Lake Tanganyika Field, ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa wa Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Idara ya uwakili Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeendesha semina ya ujasiriamali ambayo inahusisha washiriki wote yenye lengo la kuwasaidia kujiongezea kipato na kuzalisha zaidi ili kuweza kumtolea Mungu. Benedicto Ntinda ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara hiyo Mchungaji Deogratias Bambaganya amesema kuwa Kanisa limedhamiria kuhamasisha washiriki kuboresha walichonacho, wazalishe ili waweze kumtolea Mungu kwa uaminifu.
Uongozi wa Union ya Kusini katika kikao chake cha mwisho wa mwaka jana 2020 ilipitisha azimio la kwamba washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini waweze kupata mafundisho ya namna ya kuzalisha. Maana tumekuwa na mafundisho ya kuambia watoe, lakini wakati huo huo hatujui wanatoa kama wanacho na hatujawahi kuwafundisha kuzalisha. Na hivyo idara ya uwakili ndiyo inahusika sana na maendeleo, si ya vitu tu, ni maendeleo ya kila kitu akiwemo na washiriki. Kwa hiyo tumeanzia Morogoro, leo hii tunapoongea tuko Dar es Salaam katika kituo cha Mwenge, na tukitoka hapa tunaenda katika kituo cha Zanzibar. Makusudi yake ni nini? Ni kuwafungua macho washiriki wetu. Mpango wa umasikini sio mpango wa Mungu. Tumeridhika na maisha ya kuwa masikini masikini, lakini Mungu anasema kazi ya Mungu inahitaji uwezeshaji. Ndio maana tunaponukuu kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 28, Mungu anasema ameita watu wote kanisani kwa kazi, na hiyo kazi inahitaji pesa na kujitoa wakfu. Na kwa sababu hiyo mpango wa umasikini ni mpango wa shetani, kusudi watu wasiwe na pesa, kazi ya Mungu siende mbele. Makanisa yanakuwa na program kubwa, project kubwa, lakini haziishi kwa wakati, maana hakuna pesa. Mipango ya kanisa kwa ujumla katika Union ya Kusini, katika makonferensi yote ya mafiridi haiendi mbele. Kitu kinacholeta shida, hakuna pesa. Je, sisi tuendelee na kilio kwamba hakuna pesa, hakuna pesa bila ufumbuzi? Tumekuja na ufumbuzi. Tumekuwa na wataalamu wabobezi wa uwakili, wa ujasiriamali ambao hao wamezunguka katika union yote na watu wametoa ushuhuda kwamba kwa kweli semina hizi zimewafungua macho na wanaenda kufanya tofauti.
Aidha, mkufunzi wa semina hizo katika semina za ujasiriamali ndugu Shadrack Mkodo amesema kuwa masomo ya semina yamejengwa kuwasaidia Waadventista katika nyanja mbalimbali ili kuwasaidia kuwa na shughuli zinazoweza kuwaongezea kipato.
Masomo yetu au training yetu imejengwa katika masomo ya ujasiriamali, uwekezaji na huduma za kifedha. Tunalenga kuwafikia Watanzania wengi, hasa Waadventista wa Sabato walio wajasiriamali tayari na ambao sio wajasiriamali na waajiriwa katika levels mbalimbali. Lengo letu ni kuona watu wanakuwa na shughuli zinazoweza kuwaongezea kipato katika maisha yao. Katika semina hizi tumekuwa tukiwasaidia watu namna ya kuanzisha miradi mbalimbali, namna ya kuisimamia, namna ya kuiendeleza na namna ya kupata kipato ambacho kinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Tumelenga kwamba mtu aliye na jambo analolifanya aliboreshe, aliye na shughuli anayoifanya aiboreshe. Kama ikiwa bora aanzishe nyingine au aanzishe kitu kingine, na yule ambaye hana kabisa aweze kuanza. Masomo yetu yanamsaidia yule ambaye kabisa hajawahi kuwa mjasiriamali aweze kuwa mjasiriamali na aanze. Lakini tunalenga watu wakuze uchumi, uchumi wao ukue, na baada ya uchumi kukua, basi watu waweze kuwa waaminifu kwa serikali na kwa Mungu wao pia.
Ladislaus Mashauri ni miongoni mwa watu waliohudhuria semina hizo na hapa anatueleza jinsi alivyobarikiwa na semina hizo.
Nimekuwa mshiriki wa semina hii, imekuwa na mafunzo mbalimbali. Ukweli ni mafunzo mazuri yanayohitajika sasa kwa kipindi hiki, nyakati za maisha ambapo hali ya maisha sasa imekuwa ni ngumu zaidi na hali ya washiriki inahitaji kuwa bora zaidi. Semina hizi zinatuinua namna gani tunaweza kushiriki katika mazingira magumu, ya kwamba hata linapotokea jambo labda ambalo ni la hatari, tuangalie kwamba ni fursa. Kwa mfano, panapokuwa na ukame ni fursa Kwangu na kwako kwamba katika ukame huo namna gani mimi naweza nikahusika kutafuta vyakula mara ambapo kuna vyakula niweze kuja kuhudumia sehemu ambazo kuna hitaji la chakula. Wito wangu kwa washiriki na kwa kila mtu, semina kama hizi zinapokuwa zikitokea tusizipuuze. Ni semina nzuri zitakazoboresha maisha yetu, zinazobadili mtazamo. Tumekuwa na mtazamo hasi, tunaelekea kwenye mtazamo chanya katika hali ya maisha. Unakuta katika kanisa watu wanalia hatuna pesa, hatuna pesa. Ni kutokana na kwamba huenda akili zetu zimedumaa kwa namna fulani, hatuoni fursa. Lakini semina kama hizi zinatuonesha fursa na namna ya kuhusika nazo.
Semina hizo zimeanza tangu mwezi Januari ndani ya Jimbo Kuu la Kusini, zikiwa zimelenga kuwasaidia washiriki kujikwamua kiuchumi na kuongeza kipato ili waweze kumtolea Mungu kwa uaminifu. Nikiripoti Mbiu ya Kusini, ni mimi Benedicto Gilbert Ntinda, Hope Media, STU.
Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini ambapo juma hili tutapata nafasi pia ya kutazama makala fupi ikionyesha namna vituo vya elimu vinavyoongozwa kwa maadili ya Kiadventista kinavyobariki na kubadilisha maisha ya wengi.
Elimu ya Kiadventista imeendelea kuwa msaada katika elimu ya dunia na zaidi katika swala zima la kiroho. Hii inajidhihirisha katika kituo cha kuandaa watoto kwa masomo ya shule za msingi kijulikanacho kama Kids Learning Center kilichopo Tegeta Masaiti jijini Dar es Salaam. Master Joseph Majura ni mratibu na mkurugenzi wa kituo hicho na hapa anaeleza zaidi.
Kids Learning Center ni shule ya watoto wa miaka 2 mpaka miaka 5 na 6 kwa wale ambao walichelewa hata kuanza shule. Kids Learning Center ni shule ya pekee yenye malezi bora na yenye maadili bora na pia yenye maadili tulivu kutokana na taifa letu la Tanzania. Na juu ya yote ina maadili ya kidini hasa kwenye mlengo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Watoto wanaosoma hapa tunawafundisha maadili mema ili waweze kumheshimu Mungu kama moto wa shule unavyosema, Mungu kwanza, watoto ni wa umilele. Sisi ni shule mojawapo nzuri na shule ya pekee kwa ajili ya malezi ya watoto na kwa ajili ya elimu ya watoto.
Kituo hiki kinafanikiwa kwa mara ya kwanza kuandaa watoto kwenda darasa la kwanza, na ni katika mahafali ya kwanza ambapo mchungaji Steven Leta, mchungaji wa mtaa wa Tegeta, anafanikiwa kuhudhuria mahafali hayo na kuwatia moyo wazazi kutumia fursa hiyo ambayo itawajenga watoto kiakili pamoja na kiroho.
Kituo hiki nimekuja kukifahamu kutokana na mwalimu wa kituo hiki ndugu Majura. Tumefahamiana naye, ni mshiriki ambaye kwa kweli anayo karama ya kufundisha watoto. Ametufundishia watoto makanisani na hasa katika vipindi vya makambi, na kwa hiyo aliponiambia kwamba ana kituo chake hapa na leo ndio mahafali ya kwanza, basi nikakubali kuja kwa sababu mimi mwenyewe ninaipenda sana kazi hii anayoifanya. Kazi hii anayoifanya hapa ni kazi unaweza kuita ya uinjilisti vile vile, kwa sababu watoto hapa wanafundishwa kumfahamu Mungu, wanafundishwa kushika amri 10, wanafundishwa kusali. Na nilipokuwa nikiangalia watoto wanaosoma katika shule hii na wazazi wao wenyewe, wako wazazi wa Kiislamu wako hapa tena, tena wengi, nadhani inaweza kuwa hata nusu ya wanafunzi wote ni wa madhehebu ya Kiislamu, lakini pia wapo wanaotoka katika madhehebu mengineyo. Sasa hawa hapa wanakitumia hiki kituo pia katika kuandaa hawa watoto kiroho. Kwa hiyo kazi inayofanywa hapa matokeo yake yatakuwa ni ya umilele. Kuna ambao wataongolewa hapa na kumjua Mungu, na watakapoondoka hapa watoto wakiwa wamemjua Mungu wataenda kuongoa wazazi wao na familia zao. Niwatie moyo sana washiriki ambao wanahisi kwamba wanao wito wa kuanzisha shule za chekechea. Hapa kuna daycare, yani watoto ambao wanatunza tu wale ambao wadogo bado hawajaanza kusoma na wale ambao wako shule ya awali. Wafanye hivyo. Panahitaji ujasiri kidogo. Huyu kijana alikuwa jasiri kuanzisha jambo hili na bado ametueleza kuna changamoto za hapa na pale, kuna hawajapata usafiri wa kuwaleta watoto na kuwarudisha nyumbani, lakini hilo linafanyiwa kazi kwa hatua aliyoifikia, ambapo alianza na wanafunzi wawili na leo anao wanafunzi 40.
Inaonyesha kwamba fursa ipo kubwa sana kwa watu wengine pia wakianzisha shule zao zitapata watoto na watoto wale watabarikiwa sana.
Aidha, mgeni rasmi wa tukio hilo ndugu Paul Mwakapotela amewapongeza wazazi waliowekeza kuwaleta watoto hao shuleni hapo, kwani watoto wanajengwa kusaidia taifa la kesho lenye maadili mema.
Kwanza kabisa niseme kwamba kituo hiki ni kizuri kwa malezi ya watoto. Ukiwaleta watoto mahali hapa panakuwa wako salama. Lakini umuhimu wa watoto kuwaleta katika kituo cha awali, hawa watoto unakuwa umewaandaa kwa ajili ya taifa la kesho. Tukisema taifa la kesho, mtoto lazima akiwa mdogo unaanza kumfundisha mambo ya shule na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na nchi. Hawezi kwenda mtoto darasa la kwanza, lazima aanzie huku chini. Kama leo walivyokuwa wanamaliza watoto hawa shule ya awali kwenda kwenye shule ya darasa la kwanza. Hii ndio maandalizi ya kwenda katika madarasa mengine makubwa ya huko mbele. Na tukisema watoto ni taifa la kesho, tuna maana kwamba hawa baadaye ndio watakuwa viongozi badala ya viongozi wengine waliokuwepo. Hatuwezi kuwa viongozi wote mpaka wote tuliopo sasa. Watakuja wengine na wengine wanaondoka. Kwa hiyo na sisi wakati utafika tutaondoka, vijana watachukua nafasi yao. Hawa ndio tunawaandaa kwa ajili ya taifa la kesho. Wito wangu kwa wazazi, wawekeze kwa watoto. Kuna faida nyingi. Kwanza, watoto wanakuwa ni watu waadilifu kwa taifa. Pia umuhimu wa watoto kuwatunza, lakini pia wao wenyewe watatunza na watoto baadaye. Lakini ukiwapa watoto elimu bora, manake kwamba vitu vingi watafanya kwa usahihi kuliko ukawaacha watoto wakazurura mtaani. Lakini ukawaleta kwenye kituo kama hiki, inasaidia zaidi kwa watoto kuwa na maadili mema.
Kituo hiki kinagusa maisha ya watoto kwa mabadiliko makubwa yanayoonekana katika kipindi kifupi, kama anavyoeleza mzazi huyu.
Kwa kweli Jordan, napenda kuishukuru KLC kwa kufikisha hapa mwanangu alipofika, kwa sababu alipotoka kwa kweli kwa level yake alikuwa hastahili kuingia la kwanza, lakini kwa kipindi kifupi nilichomleta KLC amefanya maajabu ambayo yani sikutegemea kabisa. Naongea kutoka ukweli wa ndani ya moyo wangu, sababu kwa kipindi cha miezi 6 kasoro aliyokuwa KLC ameweza kuenda level ambayo walimu wamemkubalia aweze kuproceed na darasa la kwanza mwakani. Kwa hiyo tuone jinsi gani walimu walivyojitolea muda wao, juhudi zao, yani kuhakikisha Jordan amefika hapo alipo. Kwa hiyo kwa kweli napenda kushukuru uongozi wa KLC na walimu wake. Kingine, ukitoa masomo, Jordan sasa hivi alikuwa mambo ya dini alikuwa sio sana, lakini kusema ukweli kwa sasa hivi alivyoanza KLC, yani mpaka mimi kama mzazi saa nyingine nasikia aibu. Unaweza ukafanya kitu Jordan akaweza kukwambia, mama hujasali, mama hujafanya hivi hivi, mama unajua kitabu fulani, mama unajua story fulani. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli I'm proud of Jordan na KLC kwa kumfikisha mwanangu, kumkuza kiroho. Unaona sasa hivi anakutajia vitabu vya kwenye Biblia, anakutajia story mbalimbali za kwenye Biblia, anakutajia amri 10 za Mungu, yani nyimbo za kanisa, yani anakuwa hata katika kusali kwake namuona yuko ile deep, yani anasali kwa kumaanisha, so ile ya kitoto, yani wewe mpaka mwenyewe saa nyingine unajikuta machozi yanakutoka, unaona sala yangu haijafika, ila ya mwanangu kanikomboa imefika. So kwa upande wa KLC nashukuru, kwa upande wa dini kwa kweli, ana mdogo wake pia yuko hapa. Kwa hiyo unakuta wote wakikaa stori zao ni za kanisani, ni za Mungu, ni shule Mungu, shule Mungu. Utasikia story ya fulani, mama njoo tukuhadithie story, sijui unamjua Samsoni, unamjua Daudi, mama unajua nyimbo fulani, mama. Kama kuna Jumapili moja sikuweza kwenda kanisani, Jordan akaniambia, mama, kwa nini hatujaenda kanisani? Mama, unajua Mungu anataka ikifika siku ya Jumapili ni siku ya kumuomba Mungu. Kwa hiyo yeye ni boda, weekend waga anatamani aje nyumbani. Lakini kuna weekend moja akasema, mama siji mpaka niende kanisani, anaendaga seventh day Jumamosi. Kwa hiyo mama, mpaka niende kanisani nitakuja Jumamosi usiku.
So you can tell amekuwa kiroho kwa kweli. Kwa hiyo kwa KLC is the best school ambayo nitashauri wazazi ambao anaona mtoto wake yani ameshindikana au anamshinda au anaona labda anakimbizana na umri fulani, hajafikia level fulani, lakini akimleta hapa kwa kweli ajihakikishie kwa muda mchache mtoto wake atakuwa wa viwango vya juu. Kwa hiyo KLC is the best school I can encourage from 2 years mpaka huko, nawaombea waendelee kuweka level nyingine za madarasa.
Naitwa Marion Joseph Pigauzi, nimemaliza darasa la top class. Nilikuwa napenda kinanda zaidi, nawaambia waje.
Mtazamaji, tumeshuhudia ulimwengu unavyobadilika na malezi kuwa ni changamoto. Ni vyema kuwapeleka watoto wetu kupata elimu zitakazowajenga kiakili lakini pia kiroho.
Na hongereni sana Kids Learning Center kwa huduma hizo nzuri, na hivi sasa tunaelekea kivulini.
Na mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu katika sehemu ya Kivulini ambapo leo niko naye Samuel Albert. Pamoja nami atatueleza yeye anafanya nini na kwa nini tuko naye hapa chini ya kivuli. Karibu sana.
Asante.
Naam, wewe hebu tuambie Samuel Albert ni nani?
Samuel Albert ni kijana Mtanzania ya ambaye nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania. Kwa hiyo ni kijana Mtanzania ambaye nafanya pia vitu vyangu hapa hapa nchini Tanzania.
Naam, pengine utuambie unafanya nini?
Kwa sasa mimi ninahusika na mambo ya haya media kwa issue za kufanya issue za video, photograph pia na vitu ambavyo vinahusiana na mambo kama hayo.
Unajua mara nyingi kile ambacho tunakifanya sio mara zote, lakini mara nyingi ndicho tulichokisoma shuleni.
Naam.
Vipi kwako wewe?
Hapana. Mimi kitu ambacho nakifanya saa hizi na kitu ambacho nimekihangaikia katika makaratasi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa nini pengine? Na ulisoma nini na ambacho sasa hivi umetuambia unafanya mambo ya media, lakini hapo nyuma ulisoma nini?
Mimi profession yangu ni mwanamahesabu, ya mhasibu.
Mhasibu. Ilikuwaje? Nini ambacho kilikuvuta kutoka kwenye mahesabu? Kwa sababu wapo watu wanaonitazama hapa, hasa watu wa media, kuna msemo unasema wakati wenzangu wanasoma kutulia chini ya kiyoyozi akikokotoa mahesabu, mimi nakimbizana na kamera kule. Unawaza ungekuwa yule mhasibu. Wewe unatoka kwenye uhasibu unakuja kwenye media.
Kila kitu mimi nahisi kinawezekana na nahisi hata nilipo hapa sasa hivi ni sehemu salama. Kitu ambacho kilinifanya nije katika mazingira kama haya ni kwa sababu wakati nasoma huwezi ukajua kitu ambacho kinakuja mbele yako. Wakati namaliza masomo yangu, baba yangu mimi alikuwa ameajiriwa, lakini huku pembeni alikuwa ameanzisha hii issue ya studio.
Okay.
Ya. Kwa hiyo nikajikuta tu kuna kipindi ambacho nimemaliza shule nikawa na mimi naenda yani naingia mule ndani. Kitu ambacho kilijaribu kikanifanya nikaingia moja kwa moja ni kwa sababu nilikuwa, unajua sasa hivi kwenye mitandao tukiwa tunajaribu kuangalia tunaona picha nyingi, video nyingi na ndivyo vinavyotulia muda wakati mwingi. Kwa hiyo nilipoingia mara ya kwanza nikajikuta napiga picha lakini siwezi kuedit. Kwa hiyo nikawa nawapa wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi mule ndani ili waweze kunifanyia hivyo vitu, lakini mimi wakawa wananilipisha pia
Kwa hiyo inabidi ulipe hela ili ufanyiwe hizo kazi zako.
ili wanifanyie. Naam. Sasa nikaonaga ya mambo haya kidogo yanakuwa yana changamoto kwa sababu ni watu ambao nimewazoea, lakini pia na wenyewe wako kibiashara hata kwangu mimi. Kwa hiyo nikajikuta pia nachukua muda mwingi kwa ajili ya kusomea hivi vitu kwenye baadhi ya hizi mitandao ya kijamii, kuna vitu vinawekwa humo. Kwa hiyo na mimi nikawa najaribu kupitia pitia humo, na mpaka sasa hivi nimesimama na naweza nikafanya kwa ustadi wa hali ya juu tofauti na vile vitu ambavyo nimevisomea pia.
Ulikuwa umevifanya huko mwanzo.
Naam.
Na pengine sasa unaweza kuzungumziaje faida ambazo unazipata kutoka kwenye hizo kazi? Zipo faida?
Faida zipo. Faida zipo. Kwanza moja, si faida tu labda za kipesa, lakini pia faida za kujuana na watu wengi. Unajua issue za kamera, Zinakufanya unafahamiana na watu wa aina tofauti tofauti, unafahamiana na watu wa jinsia pia tofauti tofauti, lakini pia zinakufanya unaweza kwenda sehemu nyingi ambazo ukutegemeza kuzifanya.
Mhm. Mhm.
Uliuliza swali moja kwamba yawezekana labda nikawa nimekaa kwenye kiyoyozi.
Mhm.
Unajua Mungu naye ana mambo mengi. Inawezekana ungekaa kwenye kiyoyozi, ungebaki kukaa labda kwenye kiyoyozi hapa pale, labda Kariakoo tu sehemu hapo hapo, unatoka labda unaenda kusalimia tu ndugu wakati mwingine.
Ehe. Usijuane na watu wengi. Mhm.
Lakini ni tofauti na kitu ambacho nakifanya sasa hizi, kinafanya natembea sehemu nyingi, kinanifanya napata wigo mkubwa wa kufahamiana na watu.
Mhm.
Lakini pia kinanipa kitu ambacho naona kinastahili kwacho kwa upande wa pesa sasa hizo.
Ndio.
Nahisi hapo Mungu naye ndo ameona kwamba katika hicho labda pengine ndo sehemu ambapo ameniweka yeye.
Umejiajiri, umeajiriwa?
Mimi kwa sasa hivi nimejiajiri.
Okay.
Naam.
Yupo kijana kule ana uoga, wasiwasi mwingi sana kuhusu kujiajiri. Wewe unamwambiaje?
Kikubwa niseme kwamba changamoto zipo. Yaani kila sehemu changamoto zipo.
Mhm. Mm.
Lakini ndani ya changamoto ukaona ukafanya fursa na kuamini kwamba katika hii changamoto naweza nikafanya kitu na nikatoka.
Mhm.
Mimi niseme kwamba uwezekano upo.
Mm.
Na kukata tamaa kusiwepo, kwa sababu tamaa yako, uoga wako, niseme uoga wako ndio unyonge wako na umaskini wako.
Mhm. Ndio umaskini wako.
Kwa hiyo ukiamua kufanya, naamini unaweza ukafika mbali na ukafanya.
Huo msemo ni mzuri. Mm.
Kama mimi sikuwa nafanya hili jambo, lakini nilipoamua kusema kwamba moyo nifanye, akili nikaielekeza pale.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka kwenye uhasibu kuja kuwa mtu wa video na picha na maisha yanasonga.
Naam. Na maisha yanasonga.
Naam. Pengine sasa tunapoelekeelekea mwisho, unafanya shughuli zipi zipi ili mtu kama anakutazama hivi sasa anakusikia, anajua pia atakupataje?
Okay, mimi najihusisha na mambo ya video kama nilivyosema.
Mhm.
Nafanya issue na za kwaya, nafanya issue za vikundi, lakini pia nafanya issue za picha.
Mhm. Mhm.
Okay, ukitaka kunipata zaidi unaweza ukaingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Mackintouch.
Mhm.
MACK underscore afu unaandika touch.
Mhm. Mhm.
Ya, napatikana huko, unaweza ukaona kazi zangu huko, lakini pia YouTube napatikana kwa jina hilo hilo la Mackintouch.
Mm. Okay.
Naam.
Mimi nashukuru sana, nimefurahi kushiriki pamoja nawe na nikutakie kila la heri katika majukumu yako hayo ya kazi, lakini usiache uhasibu.
Asante. Nashukuru.
Pamoja na kuendelea kuwa mtu wa video, basi uhasibu usiuache kabisa kabisa.
Asante.
Na mtazamaji, ndivyo tunafika mwisho hivyo katika sehemu hii ya Kivulini juma hili, na ninaamini umesikia mengi. Fanya basi namna ya kumtafuta Bwana Mark hapo kwa ajili ya kupata huduma zake hizo. Mpaka juma lijalo tena, tafadhali endelea kutazama Mbiu ya Kusini. Na mtazamaji, ninaamini umesikia mengi hapo Kivulini, na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye mchungaji Mark wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Sasa ninyi watu wenzangu, waumini wenzangu na watu mnaonisikiliza hapa, hiyo yanayotuzuzua zuzua duniani yako hapi? Sasa Sulemani baada ya kufanya yote hayo akaja na findings za research yake.
Katika sura ya pili ya mashairi ya Mhubiri anasema, yote hayo nimegundua ni ubatili na kujirisha upepo. Yote hayo, yote tunayopapalika nayo, hivi fanya hivi mpaka tumemwacha Mungu, yote. Yeye akapendekeza mambo mawili, na mimi nataka niwapendekezee sasa. Jambo la kwanza ni Mhubiri 12 fungu la kwanza. Akasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kumbe kutumia miaka kwa hekima anayosema katika ile Musa anasema Zaburi 90. Kutumia kwa hekima ni nini maana yake? Neno namba 1, mche Mungu. Acha kurukaruka. Mche Mungu. Maisha yako yawe na Mungu. Maisha haya mafupi tumewekwa ili tumtukuze yeye. Kama uliyeko hapa ulianza ukafikiri unafanya kitu cha maana sana, umeanza kupuuza kanisa, umeanza kupuuza neno la Mungu, ninakutolea wito wa unyenyekevu, rudisha mahusiano yako na Mungu. Ndilo la maana hilo. Huyu aliyefanya research wewe hujawahi na hutafanya. Yeye ameoa watu 1000. Yeye amekula menyu hiyo, alikuwa na waimbaji, alikuwa na utajiri kuliko wewe. Anasema dhahabu zote zikawa kama mchanga. Akajenga nyumba ya fahari, akafanya kila kitu, hakuna asichofanya Sulemani. Lakini akasema haya yote nimegundua ni tabu kubwa Mungu amewapa wanadamu. Neno lililo ni ubatili na kujirisha nini? Upepo. Hamaanishi kwamba kutafuta pesa ni dhambi, kutafuta maisha ni dhambi. Hana maana hiyo. Lakini ana maana ya kwamba vitu hivyo vikikutoa kwa Mungu hakuna maana yoyote. La pili akaliandika huyo huyo mhubiri, anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Mambo mawili tu nakupendekezea leo. Moja, mche Mungu. Acha kurukaruka. Huna ujanja wowote wewe. Maisha yako yana Mungu hapa. Na amekudesign kwa namna ya pekee, anataka ufanye. Umche Mungu, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Acha mambo ya ovyo ovyo, acha dhambi, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana haya ndiyo yanayompasa binadamu.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Uongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania watangaza mabadiliko ya viongozi wa idara. Waumini wa kanisa waaswa kufikisha ujumbe kwa njia mbalimbali. Katika habari za kimataifa, tovuti ya Sharing Hope yafanyiwa mabadiliko. Na katika habari za muziki na maburudisho, Christina Mbazi kutoa wimbo wake wa kwanza kwa Santuri Muonekano. Naam, tumerejea mtazamaji, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Tovuti ya sharinghope.com imefanyiwa mabadiliko makubwa na kuzinduliwa upya, ambapo kwa sasa unaweza kusambaza vitabu bure na kushiriki pamoja ujumbe wa matumaini kupitia simu yako ya mkononi. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mawasiliano yenye matumaini kwa njia ya kidijitali, yakimaanisha kurahisisha kazi ya uinjilisti. Tovuti ya sharinghope.com imebadilishwa na sasa inatoa kurasa za nyakati hizi pamoja na vitabu vya kimishonari vya Kanisa la Adventista wa Sabato, vitabu vya watoto na vitabu vya Ellen G. White katika lugha 13. Kati ya hizo ni Kiingereza, Kihispania, Kifaransa, Kireno, Kiitalia, Kichina na Kiarabu. Mkurugenzi wa uchapaji wa Kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, Alma Moron, anatueleza zaidi. Tovuti ya sharinghope.com ni juhudi za Conference Kuu ya Kanisa kwa upande wa idara ya uchapaji.
Ilitengenezwa na kuzinduliwa rasmi mwaka 2015 katika sesheni ya mikutano ya Conference Kuu iliyofanyika San Antonio, Texas nchini Marekani. Lengo la sharinghope.com ni kuwezesha usambazaji wa bure wa vitabu na vipeperushi vya kimishonari kwa njia ya kidijitali. Mpaka sasa vimekuwa vikipatikana kwa kupitia tovuti hii kwa lugha zaidi ya 13 na tuna mpango wa kuongeza lugha zingine zaidi. Hivi karibuni tovuti ya sharinghope.com ilitengenezwa upya na huu ni kama ukarabati wa hali ya juu na kuzinduliwa tena kama tovuti rafiki ya mkononi. Sharing Hope ni kama maktaba ambayo unayo kwenye mfuko wako kama simu yako. Unaweza sambaza vitabu kwa watu ulimwengu mzima bila mipaka wala vikwazo. Hiyo ni kwamba unaweza shiriki ujumbe wa tumaini kwa watu wengine kutoka katika tamaduni mbalimbali na mataifa tofauti tofauti. Hivyo, tumia vizuri nafasi hii kwa kuchukua simu janja yako, nenda kwa Sharing Hope na uanze kushirikisha tumaini hili kwa ulimwengu mzima.
Naam, asante sana, naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika habari za muziki na maburudisho tunapata nafasi ya kumsikia Christina Mbazi katika kazi yake ya kwanza ya Santuri Mwonekano, akieleza mchakato mzima wa msukumo katika kufanya mziki wa Injili, na hapa anaeleza zaidi.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ameniwezesha, maana mpango huu ulikuwa ni wa muda mrefu sana. Lakini basi ameniwezesha wakati huu nimefanikiwa kutoa toleo langu la kwanza la uimbaji. Na kuna vitu ambavyo vilinisukuma sana na kunifanya niweze kufanya maamuzi ya kuimba. Na kwa nini niliamua pia kuimba tu? Nilitamani kile ambacho nilipitia au kile ambacho nilipata, basi na mwingine aweze kuelewa kwamba inawezekana, na kushuhudia wote kwa pamoja kwamba imewezekana na inawezekana pia hata kwa mwingine. Kwa nini? Wakati ninapata huo msukumo wa kuanza kuimba, nilikuwa katika hali fulani ya maisha ambayo yalinisukuma sana kuwa karibu sana na kujinyenyekesha sana miguuni pa Mungu. Na ninatoa wito kwa yule ambaye ana sita sita, kadri unavyo sita sita kuanza, ndivyo unavyozidi kuchelewesha ujumbe wa Mungu kwa watu. Maana watu wengine wanafarijika na wanaokolewa wanaposikiliza nyimbo.
Shida zako anazijua, hivyo usilalamike, mueleze mambo yako yote, amini anaweza.
Naam, hongera sana Christina Mbazi kwa kazi yako hiyo ya kwanza. Na mtazamaji, hii ni moja ya kazi zinazofanywa na STU Event Solution. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Mariam Charles kutoka Bagamoyo. Yeye anasema kutokuelewana katika familia kunaweza kumfanya mtu akaona kuwa kukaa nje ya nyumba yake kunamletea amani zaidi kuliko kukaa ndani ya nyumba na mtu wasioelewana. Lakini maoni yake Grace Mboje kutoka Tegeta jijini Dar es Salaam, yeye anasema maelewano ya wanafamilia yapo zigizaga. Baba anaamua kukaa nje ya nyumba akiona kuwa anaweza pata amani. Lakini maoni yake Ngoye Shabatu Nicholas, yeye anasema mazungumzo ndani ya ndoa ni mazuri, lakini yenye upendo na kuvumiliana. Kukaa nje hakuleti amani ndani ya ndoa itakayokuwepo, bado si suluhisho. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Mashairi haya kutoka kwa Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoimbwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Duniani siyo mengi yaletayo tumaini, utajiri si msingi, moyoni nimebaini, si dhahabu si shilingi viletavyo tumaini, imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Elimu na madaraka na sifa za duniani, kupanda cheo haraka, kuwa bosi ofisini, kunaongeza mashaka pasipo Yesu moyoni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini. Ukimwamini Mwokozi umefika kileleni, atakupa ukombozi, takuvisha tumaini, atakupatia njozi kwa siku zote mbeleni. Imani kwa Yesu ndiyo kilele cha tumaini.